Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni natija ya nne ya kusema ukweli, kwa lugha nyingine tunda la nne, annajatu min almakruhi, kufaulu kunako machukizo, kuokoka na machukizo, yani kuokoka na mitihani mbalimbali. Ukiwa mkweli utafaulu kunako mitihani mbalimbali, iwe ni ya ajali, iwe ni ya maudhi ya walimwengu, iwe ni aina mbalimbali za maudhi ambazo kibinadamu ziko tunazozijua na zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua, atakuepusha nazo kwa kuwa tu ni mkweli. Faqad hukiya anna hariban lajaa ila ahadi salihin, kumesimuliwa kwamba mmoja katika jamaa alikuwa anakimbia akaelekea kwa mmoja miongoni mwa watu wema, yani amekwenda kujihifadhi kwa mtu mwema, anafukuzwa. Waqala lahu, akasema yule mkimbiaji kumwambia yule mtu mwema, akhfini an talibi, nifiche kunako huyo anayenikimbiza ananitafuta. Faqala lahu, yule mtu mwema akamwambia yule mkimbiaji, nam huna, lala hapa. Wa alqa alayhi hizmatan min khus, akamwekea juu yake mzigo mkubwa wa miti zile kama fito hivi, kumfinika pale kama kuni hivi. Falamma jaa talibuhu, wale wanaomtafuta walipofika, wasaalu anhu, wakamuuliza yule mtu mwema, kuna bwana tulikuwa tumfukuza kapita hapa hapa kwako, yuko wapi? Qala lahum, akawaambia huna huwa dha tahta alkhus, yuko hapa chini ya hili biwi hili la kuni, yuko hapa amejitumbukiza ndani yake, yumo humu ndani. Akawaambia ukweli kabisa. Fadhannu annahu yaskharu minhum, wale wakimbizaji wakadhani huyu bwana mkubwa, huyu mtu mwema anawafanyia maskhara, atawezaje kuingia katika biwi hili la kuni hapa huyu mtu? Fatarakuhu, wakamuacha wakaondoka. Wanaja bibarakati sidqi rajuli salih, akaokoka yule mtu aliyekuwa anafukuzwa kwa baraka za ukweli wa mtu mwema, kasema ukweli. Kwa hiyo ukweli, hata kama utahisi kwamba madhara yatatokea, lakini Allah ataleta najaa, ufaulu, kwa sababu umetumia ukweli, miongoni mwa sifa kubwa ambazo yeye mwenyewe muumba amewasifu watu wa kweli na akawaahidi malipo yaliyokuwa makubwa. Waswadiqina waswadiqati, Suratul Ahzabi aya nambari 35 amesema, na wale wenye kusema kweli wanaume na wenye kusema kweli wanawake. Anatoa sifa hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapata malipo yaliyokuwa makubwa mbele zake Allah jalla fi ula. Wa shukran lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.